Dola imeadimika mtaani, ndivyo wanavyopaza sauti baadhi ya wadau wakiwemo wa utalii kuhusu hali hiyo katika kipindi hiki ambacho watalii wanatarajiwa kuanza kuja kwa wingi nchini. Hayo yanajiri wakati ambapo Benki Kuu ya Tanzania BoT iliitolea ufafanuzi mwishoni mwa wiki hii iliyopita ikibainisha kuwa dola hazijaadimika nchini isipokuwa katika mfumo, hazipo katika mfumo rasmi. Kauli hiyo ilitolewa na meneja msaidizi wa idara ya utafiti ya BoT Dr. Lusajo Mwankemwa katika mkutano na wahariri na waandishi wa habari Zanzibar, akifafanua kuwa ni fedha hizo zionekane katika mfumo rasmi, ni lazima watu walizonazo wazipeleke benki pamoja na vituo vya kubadilishia fedha ili ziingie katika mfumo rasmi. Wakati akisema hayo, baadhi ya wadau wa utalii wanabainisha ugumu wanaokumbana nao hivi sasa kutokana na hali hii iliyopo ya upatikanaji wa dola.
Kweli mzunguko wa dola hapa mjini ni mgumu sana. Hatuelewi sababu ni nini, kwa sababu sasa hivi ilikuwa ni low season, lakini sasa peak ya season imeanza, lakini bado hali ni ile ile, kwa sababu sisi tunategemea wageni wawepo ndio tupate dola, na wageni wameanza kuja, lakini bado tunapata mzunguko mdogo wa dola.
Dola yenyewe sasa hata mgeni akitaka anunue dola, labda tu Tanzania shilling anunue dola, bado nao ni changamoto. Hata biro dola hawana huko. We uza upewe Tanzania shilling, lakini sio tu uwe na Tanzania shilling upewe dola. Hiyo si sijui.